Serikali kutoa mgao wa fedha za hazina ya ustawi wa maeneo bunge maarufu kama hazina ya NG-CDF katika siku 7 zijazo. La sivyo, wabunge hao wameitisha ama wametishia kumwandikia waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u barua rasmi wakielezea kutoridhishwa kwao na jinsi anavyoendesha wizara hiyo. Mwanahabari wa masuala ya siasa David Muthoka na maelezo kamili.
Ni nadra mno kupata wabunge wa upande wa serikali na upande wa upinzani wakikubaliana kwa chochote. Ila Jumanne hii kwenye vidato vya kuingia bunge, wabunge hao walisimama bega kwa bega kulalamikia kuchelewa kwa fedha za hazina ya maendeleo ya maeneo bunge maarufu kama hazina ya NG-CDF. Kulingana na wabunge hao, hakuna hata senti moja imewekwa kwenye hazina hiyo miezi 7 tangu mwaka huu wa kifedha ulipoanza, hatua inayowaweka wazazi na wanafunzi wanaotegemea NG-CDF kwenye hali tete wakati shule zinapofunguliwa nchini kote.
We are tired of people crowding our homes. We are tired of being added to WhatsApp groups. We are here as servants of the people. And when our people are suffering, we must speak.
Wabunge hao wameonya kuwa endapo fedha zote za mwaka huu za NG-CDF hazitawachiliwa katika siku 7 zijazo, basi watamwonyesha waziri wa fedha Profesa Njuguna Ndung'u wanayedai kuwa ndiye anayefaa kuzituma kilichomtoa kanga manyoya.
When we call for a special sitting, secondly, we will then draft appropriate motions against the CS Treasury and against the CDF board or any such other entity as we may determine at the time.
Wabunge hao wamemtaka Profesa Ndung'u kutuma kiasi cha fedha hizo kabla ya mwisho wa Jumanne kwanza, ili kuwapa matumaini kuwa mabilioni wanayomezea mate yatatoka mwishowe.
Sasa CS wa Treasury tunakwambia saa hii jioni hii tunataka pesa 75% kwa imeingia kwa account. Hatutaki kuambiwa iko kwa board ama iko wapi. Sisi tunajua CDF account zetu hazina pesa.
Kauli sawia zikitolewa na wenzao mashinani.
And we are appealing to Treasury to please release our money so that we can be able to complete these projects and launch them. We'll be appealing to a lot of partners to come in and help us out.
It's not a matter of Kenya Kwanza. We are speaking as elected MPs. We are telling the government we want the money in total.
Disemba iliyopita, wabunge hao waliandamana bungeni na kususia vikao wakilalamikia fedha zizo hizo za NG-CDF. Spika Moses Wetangula baadaye aliwahakikishia kuwa fedha hizo zitatoka kabla ya tarehe 20, ila takriban wiki 3 sasa zikiwa zishapita, wabunge hao wameilaumu serikali kwa kumhadaa Spika Wetangula.
Sisi hatutaki Kiswahili, hatutaki Kiingereza ya CS. Kwanza walifanya spika wetu wa bunge akatudanganya kama katika bunge.
Baadaye naye Rais Ruto aliwaambia wabunge kuwa pesa hizo zitatoka Jumatatu iliyopita, ila saa 24 tayari zimepita tangu Jumatatu na bado hazina ya NG-CDF inaripotiwa kutokuwa na chochote. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Naam, taarifa hiyo ambayo ni kilio.